Kinuthia okamucerio ngui ĩno, Andrew Kibe's inspiration. It's a Wrap podcast and we are back. Why are you guys laughing? Anyways, yeah, let them finish laughing. So as you can see, we've made a lot of progress over the last 1 year in our podcast. We started out shooting with a phone, this phone right here, you see? And now we actually were able to purchase equipment.
Ongea kwa mic.
We have lights, we have cameras and sound card and the amplifiers. They're all here. Thank you so much for your support. We would really appreciate if you subscribe and share with people and groups and everybody else so that we can spread the love of the It's a Wrap family. And today I'm your host, Eddie Metram here. Hey, speak.
Aaron.
Wanja.
Lame.
Yes, and today we are going to talk about black tax. So Lamek, as you can see, is brothers to the South Sudanese. So when he pays tax by default, it's black tax. Take us through black tax, Lamek. If I see you laughing, by the way.
Wewe unaongea kwanza mambo ya kumake it na manini na my equipment na bado hatujafika far. Kenye tumefanya tu ni kuchange rooms.
Hatujafika far.
Bro.
But ni sawa tu, ni sawa tu.
Hapana, umeambiwa.
Bro, if you haven't seen the growth, me I have.
So tuko
Umeambiwa.
By default, I cannot be in a place where there's no growth. Okay?
Growth yenye iko hapa ni nywele yako na Aaron tu zimemea.
So you're indirectly insulting light skins.
Na ndevu za Don hapo nyuma. Na ndevu za Don hapo nyuma.
No, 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 no. You are insulting light skins indirectly, sindio?
No, no, I haven't seen anything.
Ah, yeah, keep on doing it.
Wacha tuongee sasa black tax sasa.
Yes. Actually, you're the person who should contribute the most here.
Black tax.
You know why?
Na black tax ni ya watu wenye tu wako employed. Kama uko employed unataka kutuma nini do home, kila mtu anachukulia pesa yako, watu wa nyumbani yote, after nini inaitwangaje, after gava ishachukua share yake, hao ndio wataweza elewa kwanza ni nini tunaongelea hapa. So unapata msee ako na nini inaitwangaje, unapata msee analiangalianga tu saa yote mshahara yake ya nini haitoshi ama haienjoy, sababu jamaa anaweza akakuwa analipwa, ni mwalimu, anaweza akakuwa analipwa 50K, si ndio?
Haitoshi.
Na yeye ndio kwa familia ametoka Ocha akaingia wapi?
Akaingia mjini.
Akaingia jijini. So ako mjini pale anapata ako na hii staff ya nini inajitangaje, ameandikwa kwa primary school pale, anapatiwa 50K gross. So ikishakatwa maybe inakuja kitu kama 38, kama kitu kama hiyo ni 38 ama yes 38 hapo. Rent yake lazima alipe kitu kama 5 ama 8.
8K.
Hii ingine lazima 10 anatuma mzae home, mzae aende afanye repairs home, fertilizer. Madhe pia anataka yake ya kufanya shopping ama tu anunue vitu zake ama kulipa chama zake za wamama.
Ya kufanya shopping. Yeah.
Sasa hiyo kitu ina hiyo tuseme ishagonga huyu jamaa kitu kama 15 na rent yake ni kitu kama 8, so 23 imeshatumika hapo. So 23 ukitoa kwa 38, huyu msee anabaki na kitu ngapi? 15. Aya, 15 anasomesha bro.
Bro yake mdogo anamsomesha.
So lazima atoe 5K aweke hapo. Kwa nini? Kwa kusave ya kulipa school fees.
5K ama 10K. Siku hizi shule ni expensive.
Sasa unajua per term labda bro wake ako private school yenye labda per term inalipwa 30 ama 50 per term.
Si ndio nasema? Si ndio nasema per term kama ni 30, si lazima per term inakuanga 3 months. Lazima atoe 10 10 10.
Labda, but mimi nasema inclusive, labda kuna wengine pia wanachangia hapo.
Wanachangia. Oh.
So jamaa ako na baki tu na 10K. Na tuseme blana ni ako na dem pia. Dem yake pia lazima apatiwe allowance pia.
Apelekwe.
Huyo dem afanye job. Huyo dem pia lazima atumie do ya nywele ya upkeep.
Dem dem afanyi job.
Yeah. Si ndio ina happen. Huyo dem ako tu mtaani. Na lazima alipe stima, afanye shopping na kukuwe na pesa ya chakula. Na huyo dem pia lazima apelekwe out. So huyo jamaa hizi save kwa hiyo mshandi. We ushaweka chaliko hiyo scenario. Hebu tuambie.
Okay, before you guys continue, there are two scenarios I've seen about the black tax situation, and it's quite horrendous. You know me, when I watch videos on YouTube, I like to look at the comments. There was an old man who was saying, I think he's in his late 70s or 80s.
Yeah.
He was saying during the late 70s or 80s, back then, you could have one job, a simple job. I'm an accountant or a driver or whichever job, a job that you can just see out here nowadays. With that job, you could afford a mortgage, you get a house, You can take care of your family and even your relatives and the black tax that you're mentioning, and still be able to save for vacation and whatever. And then he's saying nowadays you can be working 3-4 jobs and you're still barely making enough. He's like, what happened between then and now? You know?
That's
And then also I remember I saw the pay slip of somebody. Somebody earns 100,000. Then after the taxation has happened and he has taken loans and there's HELB, and he has taken another loan from HELB, from 100,000 to 37,500. That's what goes into his account.
What? At least huyo ako na pesa inaenda kwa account. Kuna mwenye mwingine sasa hawezi hata asave kitu, inabidi aingie Tala, aingie Timiza, aingie wapi kwingine,
Branch.
Huyo mtu anaitangwa nini? Huyo msee mwenye unaongelea anaitangwa Lamek.
aingie branch.
Ama anaitangwa nani?
Yeah, that's not funny.
Aaron, by the kwanza ushaipata black tax?
Z. Mi natumanga tu nini, natumanga tu pesa ya enjoyment. Nyumbani natumanga tu pesa ya enjoyment. Situmangi black tax. Wazazi wangu bado wanajifanyia kazi. So sihitaji, for now sihitaji kutuma black tax.
Na
Natumanga, nawatumianga tu za enjoyment.
so nyinyi bado tuseme bado ni kaa in kids.
Manze.
Okay, guys. Yes, we're talking about black tax and all that. Now, what about taxation in general in Kenya right now?
Taxation si nimesoma kwa proposed finance bill, si finance bill ya hii mwaka wanataka kuchukua 37.
37%.
Eh, walikuwa na propose.
And last year,
Sasa tuko kwa 35.
what?
Mbona inaenda ikiongezeka?
Si ni proposal wanataka kufanya. Si wanasema hii pesa wanasemanga ni ya kulipa madeni, si ndio? Deni za Kenya.
Ya kulipa madeni na kufanya pia kutengeneza amenities.
Sasa ndio nasema sasa huyo jamaa mwenye sasa ndio nasema familia yake inamkula duka zote, ukimwongezea tax tena 37%. Sasa si unampeleka branch zaidi ama unampeleka Tala zaidi?
Yeah. You know, on what Eddie was saying about how people used to have one job, that is why kitambo you get people would have one job and stay at it for up to 50 years. Like our parents, our folks, you find walikuwa na job moja kutoka uzaliwe mpaka ukiwa umeshakuwa mkubwa na wakaretire, walikuwa wanafanya the same job. Hao watu walikuwa wanalipwa fiti na tax haikuwa kama ya sahi. So they were able to take care of everyone.
Yeah, plus I think hiyo time pia life was much simpler. Like na vitu, yeah, cheaper, simpler, everything was.
Cheaper.
Si kama sahi.
Najua shida zilikuwa hizo time ni budako akienda kukatia mamako, anaogopa asichelewe sana akuliwe na simba akirudi huko.
Jamaa, wewe unaishi wapi bana?
We cheki, wazazi wako.
Maasai Mara.
Wajua mi ni wa kukam manze, mi si wa Nairobi, mi ni wa kukam.
Ulimove pole pole, umeanza duka ya M-Pesa kutoka Narok hivyo. Umefungua duka sasa ya kuuza fruits Kajiado.
Zi, nilikuwa kwa mlima. Nilikuwa kwa mlima.
Oh, ulitoka kumlima. Mlifika na Imani Coaches.
Yeah, nilitoka huko kwa mlima huko hizo siku.
Unafika Ruiru unafungua hardware.
Budangu alikuwa ananipea story.
Unauza hardware.
Budangu alikuwa ananipea story, walikuwa wanaendanga kama Sunday. Wanasema ati wanaenda town. So town ilikuwa mbali na hakuna fare. So wanatoka asubuhi mapema home ndo watembee wafike town. Then guess walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaenda town kufanya nini? Wafike town, waone ndio hii town, alafu waanze kurudi ndio wafike home mapema. Wasikuliwe na simba. Hakuna kitu walikuwa wanaenda town kufanya.
So kama unapata
So wali have unaenda town, ukishafika unaona ndio hii town nishafika, unaanza kurudi.
na unapata hizo time vitu hizo zilikuwa zinabamba, mnaenda watu wengi.
Ilikuwa form, like ilikuwa ile, mlikuwa mnaenda, walikuwa na mabeshte wake, so walikuwa wanaenda wakiwa group, wanaenda wanasikia ati wamejibamba. That is the best way to spend their Sundays.
Lol.
Sasa hiyo hata hujapumzika, umeenda ukafika ukaanza kurudi.
Lol. Lol. Ama the same scenario. Yeah, my dad used to say that. And then you go there, you meet maybe a family friend or a relative who has, either they have a business or they work in town. Alafu anakubuyia chai na mandazi.
Yeah.
Then you're so happy.
Then you go back home.
You're so happy, chai na mandazi. Oh man, nimefika tao. Kuzo amenibuyia chai na mandazi. I'm so happy.
Manze ilikuwa good times.
No, seriously guys, chai na mandazi. I mean,
Kaenye Lamek alikuwa akula sasa hivi before tuanze kushoot.
yeah, that was chai and soda. It was
Jamaa sanga mastori ya mandazi naenda nanunua mandazi. Na zilikuwa ngumu by the way, they were not that pleasing.
Madasi.
Mandazi.
Si za leo, si za leo.
Kwa Kijaluo tunasema mandazi.
Ni za leo.
Si za leo. They are not for today.
Ni za leo bana. Kwani mnaniona nani?
Kwa Sapere, kwa Kimeru mandazi inaitwa aje?
Imagine nimesahau. For the
Madavi.
Na Kisapere
first time nimesahau.
Madadhi.
madazi.
Madadhi.
Hey.
Sisi ni mandazi.
Hey, by the way, it's that way. It's pronounced the same way.
Mandas.
Hey, mandazi.
Mandazi.
Hivyo tu.
Oh. Unajua Kimeru na Kijaka fanana kiplani.
Yeah.
Ayo wavaite wanakuanga.
Gari na Kimeru ni eh?
Ngari. Ngari.
Gari.
Yeah, ngari.
Ah, sisi yetu inakaa more of English. Motoka.
Ajaka wanatusumbua hii town.
Cheki do hivi, eh? Endelea, endelea.
Lakini unaona wewe si mjaka bana. Wajaka ni wale wametoka huko nini, huko Bondo.
Na basi.
Wametoka na basi wamekuja Nairobi.
Wamekuja Nairobi.
Eh.
Ameitisha basi mzima.
Wewe unaweza count mara zenye umeenda ushago. Unaweza count na zinaweza toshea kwa hiyo
Yeah.
Ah, ni mob sana.
two hands.
Yeah,
Ni mob sana.
Umeenda less than 10 times.
na
Ni mob sana.
But less than 10.
Hapa ni mob. Mob more than 10.
wakiona dem kitu ya kwanza tu ni sianda.
Sianda.
Yep.
Adhiambo, Adhiambo, Kisumu City.
Adhiambo si
So nini? Unapata huyu na jamaa tukishamwongezea 37% hana kitu, unaenda tu from negative to negative to negative.
Yeah. No, but on a serious note, all these tax, did you approve for any loan to be taken yourself?
Negative. That's
Ukicheki, mi so far sijachukua any loan.
Well, then why are we feeling all this heat and you didn't approve?
Ni kwa sababu na feel sasa tuko nao tu job buda, unaweza katia mseji, unasikia tu msee venye ana complain.
we talk about because these are our friends.
No, I'm saying they are increasing the taxes so that they can pay the loans. Did I approve for that loan to be taken? No.
You didn't.
Why am I feeling all this heat? And they are the ones who signed those documents.
Ah, yeah, that's a question for we didn't approve for it.
Ni kwa sababu
Economists.
Yeah.
Economists are
We didn't approve for the loans, but it's something that we needed to do.
Juu kama wewe venye uko employed, so pay tax inakatwa tu, pesa yako inaendelea tu kukatwa.
well,
Hiyo inakuhurt. Angalia NSSF saa hii ulikuwa unalipa tusu. Saa hii anasema nini?
Well, uelewi swali yake. Anasema we didn't approve for the government to take the loans.
the loans we have to pay.
So why are we the ones who are having to take the heat for it?
Wamesema venye tunaifeel.
It's because I think it's because it's what is needed to be done. So they can't consult everyone. Because hawezi gava haiwezi kupigia ati, "Hey, Eddie, wewe unaonaje hiyo story? Tuchukue loan ama?"
no, but they are petitions.
Hawezi kupigia manze.
Tunaweza poll, tunaweza petition,
They are petitions.
But now you do
unapicha petitions uone kama raia watakuchukua nini.
Yeah.
not have all the information for everything that is needed everywhere. So you only have the information that involves you. So if they want to fix roads somewhere else or make better facilities or amenities, then somewhere else that you're not aware of that affects other people, then how would they consult you about that?
But we are paying taxes.
What you don't know.
Kitu kingine tunasema ndio hiki tunakwambia tunaitwa PE, tunalipa taxes. Hiyo taxes ndio waunde nayo.
Na kama itoshi?
Eh?
Kama itoshi?
But okay, mimi nikiangalia nini zetu hata ma pesa zenye tunatoa saa hizi, ai, ni mob. Juu ukiangalia Ruto tu NSSF peke yake alikuwa anasema venye saa hii ame increase hiyo amount to whatever, ni percentage ngapi alikuwa ameweka,
Yeah. Sijui ni for employed people.
probably I don't know, like 2K or whatever, kuna mtu analipa 4K nini nini. Anasema saa hii wame make in from that in just one year wame make kitu kama 270 million, na ile time nyingine walikuwa wanachukua ma 200, eh?
Yeah.
Walitake how many years? Was it like 7 years to make just 300 billion?
Na budget yetu inakaje?
Na saa hii one year wame make 270 billion.
Na budget yetu inakaje? Ama spend yetu inakaje?
Walikuwa wanasema budget yetu saa hii ni ya 4 trillion
Aya, so
So with that amount, do you think we'll be able to sustain?
Kenyan shillings. Na 2 years ago tulikuwa tunataka 2. Eh?
So with that amount, do you think we'll be able to sustain everything?
4 trillion ni pesa mingi sana.
Semi hiyo budget, nasema sasa hii pesa yenye wana collect, is it enough ku
Ya saa hii ni enough kusa nini kutosha vitu mob sana. Hiyo pesa ni hata ni way way beyond. Kila mahali kunafaa kuwa tarmac. Sasa tu kuna mahali wewe ukisikia unye anasema 2 billion inapotea, wewe unafikiri ni mchezo per day.
okay. So I make you mention NSSF. What about the SHA thing?
SHA. SHA pia si percentage yake pia hiyo,
Is it the same thing?
nikisema amount hiyo kuna venye jo inaweza, eh?
Is it NSSF and SHA is the same?
NSSF ilichenjiwa to SHA.
Tunaweza estimate.
Ah, sorry, sorry,
Tunaweza estimate.
Ah.
sorry, sorry. NHIF ilichenjiwa to SHA.
Okay.
Hiyo ni ya hospitali.
So NSSF, SHA and NHIF, different thing.
Zote saa hizo ndio zinapanda. In short utajipata at some point 40% of your salary imechukuliwa yote, PAYE, NSSF na SHA. 40% of your salary. So kawe ni msee mwenye unalipwa, so jua soon unaenda kupata net 60 na ulikuwa unapata 75. Okay, 15K yako imeenda.
Oh man.
Na no housing allowance.
Oje, nilikuwa naenda kusema hivi, hata umenikumbusha, nilikuwa nime lose my train of thought. So nilikuwa nasema hii housing allowance, unaona kama unafanyanga kazi weekend, sato, sijui sato na Sunday, hii pesa yenye si tunatoa sisi kama Wakenya, we ndio government inajengea affordable housing. Si kama unafanya kazi weekend, serikali ni inang'ang'ana ikujengea affordable housing.
Hakusikia huyu PS juzi akisema ati yes, mnatoa pesa ya nyumba lakini si lazima upate nyumba. Sasa nikashangaa. Wewe unaongea hivyo juu unakaa Karen. Sawa, wewe ngoja tu siku yako itafika pia wewe. Si ukitoka gava si hiyo au wanapatonga housing allowance like this, sio?
Eh, once I think
Ka
Oh.
wako na nini mob sana.
juu
Wanapeangwa tu vitu mob sana. Zinaitangwaje? Hizi, yeah, like
Allowance mingi.
juu
wanapewa tu mambo mambo mingi.
nilikuwa naambiwa na realtor fulani huku hivi Karen, hizo nyumba za kukodisha hizo za court hizo hawapindangi kukodishia ma MPs na politicians nyumba sababu wanakaa na deni sana.
They get, yeah.
Kuna mwingine alikuwa amekaa na deni ya kitu kama 5M ya nyumba. Sasa ikabidi, na unajua ni shida kwenda kutoa huyu politician. Huwezi mletea watu wa mtoe ama uweke padlock hapo juu kuna ma AP wamesimama hapo. Wewe huwezi tuma watu wako waweke nini. So the only thing you could do ni kupatiana tu court order. Na anaweza kuja ama akose kuja.
Ama akose kutokea.
Kuenda.
Question. AP stands for Armed Police, not
Administration police.
Administration police.
armed police.
No.
Ni hao wenye watu wanavaanga nguo kama za jeshi.
No, but they're normally armed.
Ni hao wenye wanavaanga nguo kama za jeshi wanasimama kwa building mostly za bank, sacco.
That's basic knowledge.
Watu wanaassume ni jeshi au si jeshi au ni nini APs.
Yeah.
So hao ndio wanapatiwanga pia kuchunga nyumba.
Damn.
Hata wewe ukiwa na do unaweza afford tu unalipa.
Damn.
Last in 2010s ama in 2013 was about 5K if I'm not wrong.
Mi kenye nataka kulipa,
Per day kuhire.
Eh?
nataka kulipa ile motorcade ile ya yenye magari zinaenda mbele yako zinakufungulia njia na mapikipiki.
Kwani
Hiyo sidhani unaweza pata.
tango aje?
Unaweza ruhusiwa kupata hiyo kweli?
Hiyo inaweza ruhusiwa kulipa hiyo?
What are they called?
Ati watu wa move out of the way.
Eh, na mapikipiki zinakuja mbele zina makarao.
Ah, huwezi patiwa. Sidhani kwa country unaweza patiwa.
Presidential.
Ah, huwezi patiwa kitu kama hiyo.
Na alafu
Hata mimi siwezi toka kwa njia. Nikiona wewe unakuja.
aja saa shida
Ati ni yara anapita ati jioni bilionea.
aja sasa shida unakuanga pedestrian.
Sitoki.
Pedestrian hawatembeangi kwa lami, watembeanga huko kando.
Si nasema hata na miguu yangu sitatoka hapo.
Hata kwa tunapitia hapo kando mahali utakuwa tunapitia kwa barabara yenyewe.
Kwanza you've made it even worse. Sasa nikijua huu ni wewe sasa unakuwa na moto unaingia kwa barabara hapo sasa. Ukitaka unigonge ndio watu waone vile wewe ni mbaya.
Eh.
Alafu unaona bado sitakuwa kwa gari, sitakuwa like kwa gari yangu ama any of that. I'll be in an Uber. So nalipia tu nini, nalipia tu wase Uber ndio iko hapo nyuma imenibeba, iko hapo katikati ya hiyo motorcade.
Uzuri ushatuambia. Sasa tukitaka kushoot tunatafuta hiyo Uber.
Sasa mimi mnanishoot. Mnanishoot na hakuna haiwezi benefit mtu yoyote kunishoot mimi.
Sasa kama uko na do enough ya kuhire a whole nini motorcade ikuescort.
Sina save.
Eh?
Sasa niko na hiyo do, na save. Na save.
Huyu jamaa
Hii ni project ya end of year. Watu wakienda Christmas sijui coast. Hata nipate do nilipe hiyo motorcade ya ku clear njia.
Kwa nashuku mtu mwenye alioda basi ya basi mzima atakuza land. Nashuku ni wewe. Jua kusema ni kabila gani.
Zi ni
Inaweza kuwa ni wewe ndio uliuza land Nyanza.
Bas, bas,
Inaweza kuwa ni huyu jamaa aliuza hiyo land Nyanza hapa hivi akachukua basi.
bas,
Juu vile anaongea hivi.
Eh.
tuko related.
Hebu mpige picha, hebu mpige picha tutamweka TikTok amepatikana.
bas.
Ni huyu jamaa.
Si nimewambia mi ni wa kukam. Si mi nimewambia mi ni wa kukam, mi si wa Nairobi manze.
Smile, smile, smile.
Sasa kwa hiyo basi ikikuleta juu hizo viti zote ni same.
Sasa dere akionyesha ulikuwa unatembea kutoka kwa dere hadi nyuma ya basi ukiwaza venye unaenda kutumia pesa Nairobi.
Una walk hivi uki.
Akicount
Eh? Akizihesabu.
Alafu unajua ule jamaa, unajua huo msee,
na calculator.
Anatumia ile calculator ya Casio, ile ya high school yenye iko na hadi theta.
another thing, unajua another thing is huo mtu hiyo land yenye aliuza hakulipwa na nini na bank, alipatiwa yote cash. So ameibeba kwa briefcase hivi. Anatembea na hiyo pesa yote.
Hiyo ni risky.
Sana.
Huyo anafika tu hapa hivi, anafika hapo Sabina Joy, anaoshwa na madem hapo. Alafu unajua ile meme yenye ule mzae anaamkanga asubuhi anaona sijui 450,000 paid to Quiver.
Ekewa mchele.
Oh, ile
Hivyo ndio atakuwa anaamka hivyo.
aliona matais nyeupe nyeupe hapo hivyo, light ikamchanganya.
Manzee akalipa 450,000 paid to Quiver Lounge.
Ikaisha.
Akasema hii we. Endo nitishie inaitwaga aje ile G-Wagon. Hey, niko na 30K na order hiyo.
Anamwambia ati Joy Rumu.
Hoteli ni Kilimani.
Ambia dem anaona tu matai hivi. Joy Rumu.
Eddie ako deep in thought, anafikiri ingekuwa yeye.
Anafikiria mali angeenda kuspend hiyo do.
Maze, si naenda tu Diani.
Diani.
Yeah. Lakini sasa huyu jamaa waja ni nini? Ni msee wa huko ushago ushago.
Si anaenda Diani.
Yeye amefika
Haya juu hizo story.
Yeye alijua tu Nairobi.
nini?
Haya jua Nairobi ndio mtaa.
Yeye anajua Nairobi kitu anaonanga kwa TV, kwa news.
Nairobi.
Nairobi ndio mtaa. Unajua Diani uonangi kwa TV.
Unajua ni kwa nini nataka kwenda Diani?
Na kwa mix za ma DJ.
Ndio ufanye ile story fulani.
If it was you, like how would you spend that money? So tuseme approximately maybe he sold the land for 10M.
Hapo si, you know,
Hey, Nyanza 10M land na land Nyanza 10M, kwani hiyo umeuza eka ngapi?
See, maybe ni ancestral.
Land ni cheap nini? Nyanza haiwezi kuwa hiyo do.
Maybe ni ancestral lands. Si ati Nyanza hakuna msee anaenda kununua.
Ama unless amenunua CBD.
Nyanza hakuna msee anaenda kununua 50 by 100 msee. Kuna wase wanaenda kujenga nyumba Nyanza. Nyanza ni mahali unanunua acres.
Land ziko mingi. Anyway, travel kwanza uende ujione ndio utajua.
So, nasema tu in a hypothetical situation. If
Travel kwanza ni uende ujue. 10M. 10M ni kama umenunua land, maybe umenunua mahali kwa town land juu land huku hivi nje half an acre ni 700K.
na ndio maana nimesema, unajua sometimes watu wanakuanga slow kidogo.
Na hiyo ni kwa barabara, that is.
Wacha ni clarify. Nimesema in a hypothetical situation.
Bombo clat.
Nimesema in a hypothetical situation, kama aliuza land for 10 M's, what would you do if it was you? What would you do with that money?
well, Kenya, the problem with Kenya is
Achana na Kenya. Tuambie venye utatumia pesa.
no, I'm telling you, I'm telling you.
Wacha mambo ya Kenya, wewe sema tu
Sema
No, listen.
kibinafsi.
sahi. Sahi.
You guys are not letting
Mnataka Eddie bana, mnataka.
Mambo ya Kenya acha Wakenya waongelee.
No, you guys are not giving me a chance to express myself.
Mambo ya Kenya acha Wakenya waongelee.
Yes.
Okay.
The problem with Kenya, I'm not saying we are backwards, but we don't value certain things. For example, you tell somebody to go to a therapist or a life coach, they are like, ah, but these things are actually beneficial. So me, I would look for a financial advisor and tell them this is what I have. These are people who actually know what's going on
What they do.
That is very boring.
in the markets and what's happening in the trends.
Your answer is very boring.
And then they tell you the right place to invest and how to and how much
Si tunataka watu wenye wanaenda Sabina Joy.
Chill, chill.
and for how long.
Diani.
Chill amalize.
No, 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 no. I'm not joking. I'm not joking. That's why you find a lot of people, because everybody, when they start thinking of investing, people talk about real estate or business or transport and blah, blah, blah.
Yeah.
But there are so many other things that you can invest in now and they're going to pay off big in the next 5 years.
Yeah. But now, okay.
So that's what you need to know.
Aya, so aya.
That's what
What would you do with
That's the
you would have done.
that money?
clever you. That's the clever you. Sasa ile ya ufala sasa.
Sasa tuambie ile hiyo ingine sasa.
10% Diani. Ndo nifanyile story fulani.
Alafu hiyo
So hiyo ni 100K.
Yeah.
ingine
Bado 9 9
bado 9M, 9M 900,000.
Yeah, so after that sasa unarudi sasa unaanza saa kufikiria vile utainvest because I'm not gonna lie.
9.9 M. Hapana,
Hii wewe bana,
I bro,
si tunataka ile ya
sisi hatutaki investment
I
kifala, si ile the clever
sisi.
know me,
you ya kuinvest.
Sisi hatutaki investment.
I've wasted a lot of money in the past, and at this point I'm just regretting why I didn't invest my money.
We are not looking for investment bana.
And now,
Utaenda Abanos mazee na Brabus.
so you know me, bro.
Unachukua Brabus ile ya 50K per day.
Per day.
Unaenda una cruise huko Kilimani tu kwa kunywa ukiendesha hiyo gari.
Unafungua, mimi nafungua dirisha zote mpaka za nyuma.
Na unaweka
You guys know me, man.
Na niko peke yangu. Fungua dirisha zote mpaka ziko hizi ziko nyuma.
Unacheza ile ngoma ya yule demu wa Nigeria, I'm feeling vibes on vibes.
Hey,
Bana mimi naweka ile nini?
Na umevaa mustard saa hizo, Eddie anang'ara.
Aria, she's Ayra Starr or who?
Mimi naweka ile.
Ya star.
Mimi naweka ile nini?
Minister of Enjoyment.
Mm-hmm.
Hey!
Intercontinental.
Hey!
Paparazzi.
Monumental. We go live forever.
Hey! But why you guys making Kilimani look like the most lavish place in Nairobi?
Hiyo ndio nawachapia hapo hivyo.
It's not lavish, ni place ya enjoyment.
Si lavish, iko na mademu warembo pia.
Enjoyment.
There's the Mwarembo in Diani.
Unaenda hapo kwa
Bro, you've never been to Diani?
Sijai.
tutaenda.
Yeah.
By the way, guys, one of our podcasts will be in Diani on the beach.
Take me.
Not necessarily Diani, but one of the beaches.
Okay, so now you
Hey, hey. Hiyo beaches ni ile
Guys, listen, listen, listen.
ya mbwa ama ya maji.
Just, guys, ignore that guy.
Unajua some of us are slow.
Just ignore Lamek.
Hmm?
Oh my God. Oh my.
ushatuambia kenye utatumia 10 mz yako. Acha tusikie ujinga sasa.
Eh, Lamek.
Over to you, Lamek. Over to you.
Mimi hiyo pesa kwanza half of it tunarusha crypto.
Utafanyia nini 10M?
Ni trade forex, hiyo yenye hamjuangi hiyo. Hiyo yenye mnaona tu jamaa ana flash pesa online. Alafu sasa hiyo 5M nyingine, eh? Nirushe kwa hii podcast ndio waache kuongea mambo ya growth hapa.
What about Wanjes? Wanjes? Wanjes.
Okay, honestly, mimi half inaingia tu like kwa bank before nijienjoy. Then the rest half na travel kiasi. Then hiyo half nilieka kwa bank. Narudi na invest.
Kutravel kesi una travel wapi?
Half.
Unajua pia Ukambani ni kutravel.
Una travel wapi? Si tunataka details.
Diani, Nanyuki, Uganda, Tanzania, Zanzibar.
Si Uganda ulishaenda?
Nitarudi bana.
What is it about Uganda?
Huku tosheka.
Mimi
Hey, what do you like about
Wewe si
Everywhere.
Uganda? You eat
banange.
nilisikia kwanza huko Uganda wanasumbua sana.
matoke. And Uganda waragi.
Museveni hawataki huko.
You eat Uganda waragi.
Ni wasafiri. Yeah?
Uganda waragi.
Waragi.
Hey.
Waragi inakuanga form, ilikuanga form.
Sana, sana.
Yeah.
Hey.
Banange. Mi naenda tu huko nini?
Hadi wa leo.
Sinasikia kuna waragi ingine ya brown inakaa whisky whisky hivi.
There are many waragis actually.
Ah.
But watu wanapenda the Ugandan waragi.
Hii yenye uzonga hapa Ngara, hiyo si real.
Hiyo.
Hey, counterfeit. Oh my gosh.
Hii inakaa jini.
It's counterfeit.
Hiyo.
Mi nataka hiyo yenye iko
Hiyo
Iko pia huko.
na matoke.
ndio the most common. Hiyo ndio the most common.
Si waragi inakuanga na matoke ama?
Imetengenezwa na ndizi.
So hiyo ndio nataka mimi.
Kwa sure mimi.
Hiyo ni ya Kenya imetengeneza tu maethanol hapa hivyo. Mi nataka yenye iko na matoke.
Hii si nawaambia hivi Edi. Uganda, we are coming.
Prepare yourself. You.
We are coming for Waragi.
Banange, prepare yourself.
We are coming to Uganda, not me, Uganda.
Wewe nasikia nyinyi wasafiri mmesumbua Uganda sana, hata Museveni anaanza kuquestion. Ni nini mnafanya Uganda?
Who is this Kikuyu coming to Uganda?
Tumeenda kuonyesha Ugandans biashara.
Prepare yourself.
Coming to Uganda. Who are you, Kikuyu?
Mnaanza kufundisha Uganda kuwa crafty na wata withdraw. Sasa hataki hii. Ya nyinyi watu mna maji maji kwa hivyo sana.
What about Migingo? Migingo is Uganda, it's not Kenya.
Migingo.
Migingo.
Migingo usaitaka kwa hiyo life hapo hivyo. Kuna documentary ya Migingo pale. Ai ai ai, iko maisha ni hard sana.
Lakini ukiwa na do, mimi naona kama unaweza ishi fiti hapo hata Migingo.
Migingo. Migingo utajenga wapi?
Si haujengi, si unaishi tu kwa hizo places ziko huko hivyo. Si maybe kuna hotel ama or something.
Buda. Migingo nika una imagine Kibera vile hizo macho iko kwa highland na ni ndogo mmefinyana. Maisha huko ni ya masailors tu na nini fishermen. Life hapo ni hard. Kuna documentary fulani nitawatumia muone.
I think ni hard kwa ni hiyo documentary inaonyesha wase wenye wanateseka. Ni kama
The island is not big.
ile documentary ya Africa.
Yeah.
Wanaonyeshanga tu desert na wanaonyesha kamtoi kako hapo hivyo, ako na makamasi, sijui ako na nini, macho sijui inatoa nini.
Amekonda.
Okay, I have a question. So, what was the dispute about Kenya and Uganda with Migingo?
Nini?
Si Migingo iko na samaki mingi.
Museveni na Museveni pia
Wajaluo wamekatalilia hiyo Migingo.
Hii ni yetu, hii
anaitaka. Hii ni yetu.
Na hii samaki hatuwezi
Migingo.
Ona?
achilia. Buta.
Na hiyo ndio kitu huko wanasemanga wanapendea Obako sana. Obako aliwapigania hapo sana, alileta masoja hapo serious.
Sasa, now, there was a mchongo I know they were saying ati uko na kichwa bigi, ukiruka kaswimu inabaki nje watu wako za. Si ndio ile Migingo? Si hata.
Si ndio ile Migingo? Mira.
Sasa unajua kichwa itasonga, Migingo isongangi.
You don't have to be logical, just enjoy the joke, you laugh and move on with life.
Yeah, jamaa. That's why
Sir.
Now that's funny.
I started.
Now that is funny.
That is why I started with saying some people are a bit slow.
Well, you don't have to be logical. Just enjoy the joke.
Yeah.
And move on with life.
Some people are a bit slow.
Yes,
Lazima u correct mpaka joke.
Hey.
Una correct mpaka joke.
Okay, guys.
well, I don't unajua. Huh?
I think that's enough for today. Black Tax and all those other stories. Remember, like, share, subscribe, and support us. Thank you.
Bye.
Kwaherini.
Kwa heri Kenya.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Kwa heri Kenya, mimi naenda majuu.
Bye-bye.
Malize.